Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao mnatufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Tumekutana kwa mara nyingine katika darsa muhimu tukidadavua na kuweka wazi mambo muhimu yanayotaalaki na ibada ya saumu, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na katika video iliyotangulia tulizungumzia al-ayyamul manhiyu an siyamiha, yale masiku yaliyokatazwa kufunga. Na miongoni mwa hayo masiku yaliyokatazwa kufunga tulizungumzia kwanza kabisa ni funga ya Idi mbili, Idul Fitri wa Idul Adha. Ni siku ya sikukuu ya Fitri na sikukuu ya Idul Adha. Lakini pia tukazungumzia katazo an saumi ayami tashriqi, kunako kufunga katika yale masiku ya kuanika nyama, yale masiku matatu yenye kuifuatia siku ya Eid al-Adha. Lakini pia tukazungumzia katazo an siyami yaumi aljumaa munfarida, kunako kufunga siku ya Ijumaa kwa kuipwekesha. Na leo kwa msaada wake Allah tabaraka wa taala tutazungumzia annahyu an ifradi yaumi sabti bisiyami, kuipwekesha siku ya Jumamosi kwa swaumu. Yani ikawa mtu anaikusudia Jumamosi tu peke yake kwa kufunga. Na hii ni kutokana na hadithi ya Busri Silmiyi an ukhtihi Samma, kutoka kwa dada yake Samma, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, la tasumu yauma sabti illa fi mafturidha alaikum, musifunge siku ya Jumamosi isipokuwa katika ile funga iliyofaradhishwa juu yenu. Wa in lam yajid ahadukum illa laha inab au udi shajaratin, hata kama hakupata mmoja wenu isipokuwa ganda la mzabibu au kijiti cha mti, faliyamdhaghuhu, basi anatakiwa akitafune tafune kile kijiti cha mti au lile ganda la mzabibu, kuonyesha kwamba yeye hajafunga. Rawahu Ahmad wa ashabu as-sunani. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Ahmad na wale ashabu sunani, wal Hakim, na vile vile ameipokea Imamu Hakim. Waqala, na akasema sahihun ala sharti Muslim wa hasanahu Tirmidhi. Hadithi hii ni sahihi kwa sharti la Muslim na Imamu Tirmidhi akasema ya kwamba hadithi hii ni hadithun hasan. Waqala, na akasema wa maana alkarahatu fi hadha, na maana ya karaha iliyokuja katika hadithi hii au iliyoelezewa katika hadithi hii, an yakhtasa ar-rajulu yawma sabti bisiyami, ni mtu kuihusisha siku ya Jumamosi kwa saumu, ikawa yeye hakutangulia kufunga hapo kabla au hakukusudia kufunga baada ya hapo, akaikusudia siku ya Jumamosi tu kwa saumu. Hapo ndipo ukaraha unapoingia. Lianna alyahuda yuadhimuna yauma sabti, kwa kuwa Mayahudi walikuwa wakiadhimisha, walikuwa wakiitukuza siku ya Jumamosi. Kwa hiyo ukiikusudia Jumamosi peke yake kwa saumu, hapo utakuwa umefanya jambo la karaha, utakuwa umekwenda kinyume na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini wanawazuoni wakasema kuna funga ya kulipa, unaweza ukafunga siku ya Jumamosi, lakini pia kuna funga ya nadhiri, unaweza ukafunga siku ya Jumamosi. Na pia ile funga ambayo imeafikiana na ada yako, labda ilikuwa ni ada wewe kufunga Funga ya Ashura au funga ya Yaumu Arafa ikaangukia siku ya Jumamosi, ukaraha unaondoka. Lakini kinyume na hivyo utakuwa unafanya jambo lenye karaha kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waqalat Ummu Salama, na akasema Ummu Salama, huyu ni mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema nini Ummu Salama? Anasema kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yasumu yauma sabti wa yauma al-ahad, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, akthara mimma yasumu min al-ayami, zaidi kuliko anavyofunga masiku mengine. Kwa hiyo alikithirisha sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili, na kufunga kwake huku ilikuwa ni zaidi ya anavyofunga katika yale masiku mengine. Wayaqulu, na alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akisema innahuma idul mushrikin, hakika hizi siku mbili Jumamosi na Jumapili ni sikukuu ya washirikina. Fa ana uhibbu an ukhalifahum, basi mimi ninapenda kuwahalifu hao washirikina, kwenda nao kinyume, na ndio maana nafunga sana siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Rawahu Ahmadu wal Baihaqi. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Ahmadi na Baihaqi, wal Hakim wa Ibn Khuzaima, kadhalika ameipokea Imamu Hakim na Ibn Khuzaima, wa sahahahu, na wakaisahihisha ya kwamba hadithi hii ni hadithi sahihi. Wa madhhabu al-Ahnafi wash-Shafi'iyya wal-Hanabila, na madhehebu ya Imamu Shafi'i na Imamu Hanafi na madhehebu ya Imamu Shafi'i na Imamu Hanafi na Imamu Ahmad ibn Hanbal, karahatu sawm yaumu sabti munfarida, wao wamejalia kuwa ni karaha kufunga siku ya Jumamosi kwa kuipwekesha, ikawa unafunga siku ya Jumamosi peke yake. Lihadhihi aladilla, wao wamesimamia hivyo kwa dalili hizi nilizotoka kuzitaja hapa. Wa khalafa fi dhalika Malik, na akaenda kinyume katika hilo Imamu Maliki, fajawaza siyamahu munfarida bila karaha, yeye akajuzisha kufunga siku ya Jumamosi kwa kuipwekesha pasina karaha. Walhadithu hujjatun alayhi, na hadithi zilizotangulia kusomwa ni hoja juu yake. Kwa hiyo kauli iliyokuwa na nguvu ni kuto kuikusudia siku ya Jumamosi peke yake kwa saumu. Ukitaka kufanya hivyo ufunge Jumamosi na ufunge pia Jumapili kama alivyokuwa akifanya mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katazo jingine, annahyu an saumi yaumi shak, ni katazo lililokuja kukataza kufunga siku ya shaka, siku ambayo Waislamu wanatilia shaka huenda mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaandama, wewe ukafunga siku hiyo. Pia sheria imekataza, na hayo sio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hii ni kwa hadithi alladhi rawahu ashabu sunan, hadithi ambayo wameipokea ashabu sunan kutoka kwa Ammar ibn Yasir radhiallahu anhu, sahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba mtume anasema man sama al-yawma alladhi shakka fihi, yoyote atakayefunga ile siku ambayo anatilia shaka ndani yake kuandama kwa mwezi wa Ramadhani, faqad asa Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika mtu huyo atakuwa amemuasi Abul Qasim mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo vile vile haitakikani kufunga siku ambayo inatiliwa shaka kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waqala Tirmidhi, na akasema al-Imamu Tirmidhi, hadithun hasanun sahih, hadithi hii inazo daraja mbili, ina daraja ya hasan na ina daraja ya sahihi. Wal amalu ala hadha inda akthari ahli al-ilmi, na hadithi hii wameifanyia kazi ahlul ilmi waliokuwa wengi. Wabihi yaqulu Abu Sufyani Thauri, na kwa kauli hii ndio kauli aliyokwenda nayo mwana wa chuoni Abu Sufyani Ath-Thauri, wa Malik ibn Anas na Malik ibn Anas, wa Abdullah ibn al-Mubaraka na Abdullah ibn Mubaraka, Washafi'i wa Ahmad, na Imamu Shafi'i na Imamu Ahmadi na Ishaqa. Wa kulluhum karihu an yasuma ar-rajulu al-yawma alladhi yushakku fihi, na wote hao wamekarahika, wamejaalia kuwa ni karaha mtu kufunga ile siku ambayo inatiliwa shaka ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani unaweza ukaandama. Waraa aktharuhum insamahu, na wakaonelea wengi wao ikiwa mtu atafunga hiyo siku, wakana min shahri Ramadhan, na ikawa ni sehemu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, an yaqdhiya yawman makanahu, anatakiwa alipe siku moja mahala pake. Baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi atalipa siku hiyo. Ikiwa mtu kafunga ile siku ambayo anatilia shaka kuandama kwa mwezi, kafunga, iwe ni funga ya sunna au funga kwamba yeye anadai kwamba mwezi wa Ramadhani umeandama kwa kutilia shaka, basi siku hiyo anatakiwa aje kuilipa baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Fa in samahu limuwafaqatihi adatan lahu, ikiwa atafunga kwa sababu siku hiyo imeafikiana na siku yake ya ada, jaza lahu siyamu hinaidhi biduni karaha, itajuzu kwake yeye kufunga muda huo pasina karaha ya aina yoyote. Kwa mfano, wewe huwa unafunga siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Sasa ile siku ambayo kunatiliwa shaka kuandama kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani imeangukia Alhamisi, ni ada yako wewe kufunga siku ya Alhamisi, itajuzu kwako wewe kufunga bila karaha. Au huenda siku ambayo kunatiliwa shaka kuandama kwa mwezi ni siku ya Jumatatu, na wewe ni ada yako kufunga siku ya Jumatatu, unaruhusiwa kufunga bila karaha ya aina yoyote. Lakini pia hadithi alladhi rawahu aljamaa, ambayo wameipokea aljamaa, wale wapokezi wote wa hadithi, an Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu ta'ala anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la tuqaddimu sawma ramadhani biyaumin wala yaumaini, musitangulie funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufunga siku moja kabla wala siku mbili kabla, msifanye hivyo. Illa an yakuna saumu yasumuhu rajulu, isipokuwa kama itakuwa mtu alikuwa na ada yake ya kufunga saumu, faliyasum dhalika alyawmu, basi afunge siku hiyo. Lakini kinyume na hivyo, hutakiwi kuitangulia Ramadhani kwa kufunga siku moja au siku mbili kabla, labda uwe unafunga yako ya ada ambayo ulikuwa ukifunga siku zote. Kama nilivyotangulia kusema, ni mtu anafunga siku ya Alhamis au siku ya Jumatatu, ni ada yake, imeangukia ile siku ya shaka, basi anaruhusiwa kufunga. Lakini pia waqala Tirmidhi, na akasema al-Imamu Tirmidhi, hasanun sahihi. Hadithi hii inazo daraja mbili, ni hadithun hasan na ni hadithi sahihi. Wal amalu ala hadha inda ahli al-ilmi, na hadithi hii imefanyiwa kazi na ahlul ilmi waliokuwa wengi. Lakini pia ahlul ilmi walikuwa wengi, karihu an yataajjala ar-rajulu bisiyami qabla dukhuli Ramadhani limaana Ramadhani, wamekarahika, wamejalia kuwa ni karaha mtu kuwahi kufunga saumu kabla ya kuingia Ramadhani kwa maana ya Ramadhani. Wa in kana rajulu yasumu sauma, na ikiwa mtu alikuwa na ada ya kufunga funga, fawafaqa siyamuhu dhalika, funga yake ikafikiana na yaumu shaka au na siku mbili kabla ya Ramadhani, fala ba'sa bihi indahum, basi hakuna ubaya kwao. Siku ya leo tutakomea hapa, lakini yale tuliyojifunza usikusudie siku ya Jumamosi ukafunga peke yake tu. Kama unataka kufunga siku ya Jumamosi, basi funga Jumamosi na Jumapili. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini vile vile usifunge yaumu shaki, siku ambayo kunatiliwa shaka kuandama mwezi mtukufu wa Ramadhani, labda kama siku hiyo itaangukia na saumu ambayo ni ada kwako wewe, ilikuwa ni ada kufunga Alhamisi au Jumatatu, sasa yaumu shaki ikaangukia Alhamisi, wewe unaruhusiwa kufunga. Lakini kinyume na hivyo utakuwa umekwenda kinyume na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tawfiki, kwani yeye ndiyo waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate